Harmonize ameweza kushare na sisi ujumbe mzito sana katika akaunti yake ya IG, na hii ni baada ya kutupa information ya kwamba yeye analianza lisafari bana. Kwa nini analianza lisafari? Kiukweli ametuonyesha jinsi gani ambavyo hiyo ngoma mpya ya hashtag Wapo itakuwa ni ngoma ambayo itakuwa inafunika 2020, yani itakuwa ngoma ya kufunga mwaka 2020, lakini pia itakuwa ni ngoma ya kufungua mwaka 2021. Sasa Harmonize akaweza kushare na sisi akatuonyesha jinsi gani ambavyo hashtag Wapo ambayo itakuwa imeproduciwa na B-Boy Beats, akatuonyesha kwamba yes, ni ngoma kweli, ngoma nzuri ya kuitika. Lakini vipi sasa? Ujumbe mzito alioandika ni huu hapa, mimi nakusogezea one more song 2020, okay? Afu akaeka kimoji kile cha kustaajabu, special message to you brothers and sisters, mpambanaji mwenzangu uliopo mtaani, sio kila anayekupigia makofi anakupongeza. Hashtag wapo wanaokupigia ili umalize kuongea. Amka, pambana, dunia ndivyo ilivyoficha chozi lako ukilitoa hadharani. Hashtag wapo wanaofurahia na sio kukuonea huruma kama unavyodhani. Hashtag wapo, alafu akasema produced by Boy Briti today at 6 o'clock drop some fire. Ndivyo ambavyo wamezungumza, lakini baada ya yeye kuweza kuzungumza hivyo na kutupa huo ujumbe, sasa akaja tena baada ya dakika kama 10 ifike hiyo saa 12 akasema ya kwamba sorry for delaying oya, akasema kabisa kwamba Wapo ameisogeza tena mbele, ameiforward kwamba ataitoa saa 2:30 usiku wa leo, tunazungumzia today. Ndivyo ambavyo Harmonize ameweza kutujuza baada ya kuona kwamba imefika saa 12. Vipi, mbona hatuoni Wapo kwenye YouTube channel yako? Mbona hatuoni jinsi ambavyo umetuambia kwamba unaenda kudrop hiyo ngoma? Sasa yeye ametujuza kwamba is one more song kwa 2020. Tukaona vile ambavyo jana pia alituonyesha ambavyo alikuwa anachukulia video, alikuwa ana shoot location, alituonyesha vitu vingi sana. Lakini sasa Harmonize, tuna maswali mengi sana juu yako. Hivi ile ngoma ambayo ulikuwa unaifanya jana pamoja na hii ya hashtag Wapo, tunafahamu kwamba Wapo ni ngoma ambayo umetaka kutudedicate kwa mwaka 2020 ambapo unaitoa leo kwa ajili yetu special kabisa, kwa ajili ya kina kaka, kina dada na wengine wengi ambao ni wapambanaji kama alivyo yeye Harmonize ndivyo amezungumzia, na kuongeza ujumbe mzito kusema ya kwamba sisi tupo mtaani, sio kila ambaye anatupigia makofi basi anatupongeza. Wapo ambao wanatupigia makofi ili tumalize kuongea. Cha muhimu unaamka unapambana, dunia ndivyo ilivyoficha. Unaona ndivyo ilivyo, yani kwamba ukitoa chozi lako hadharani kuna ambao wataumia, lakini kuna ambao wanafurahia, na wengi wanaofurahia ndio tuliojaziwa kwa huku duniani na sio kukuonea huruma. Ndivyo ambavyo wamefunguka na kusema kabisa ya kwamba wewe unadhani kwamba watu wanakuonea huruma, pole, lakini kiukweli na uhalisia wa dunia ni kwamba wengi wanafurahia na wengi hawakuoni huruma kwa kile ambacho unapitia katika maisha yako ya hapa duniani. Sasa yeye ameweza kutudondoshea hiyo moja pia kati ya ujumbe mzito sana kutoka kwenye akaunti yake ya IG. Nimekusogezea, nimenukuu jinsi ambavyo ameandika Harmonize kutoka kwenye akaunti yake ya IG, lakini ikakuonyesha pia kwamba aliomba samahani, maana radhi hiyo ameitaka baada ya yeye kuweza kutimiza ule muda ambao sisi tulikuwa tunaisubiria Wapo na hatukuiona kwenye mitandao ya kijamii, kwenye YouTube channel yake hatukuona, kwenye digital platform mbalimbali, lakini akatupromise akasema kabisa kwamba itakapofika tu saa 2:30 usiku wa leo na uzungumzia, basi ataweza kutudondoshea hashtag Wapo, ambapo nyimbo hii sisi tumekuwa na ufafanuzi wa mengi ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Kuna ile clip ya video ambayo inasambaa ya Diamondplatnumz ambaye alikuwa ni bosi wa Harmonize, ambapo sisi tuna uhakika kwa asilimia zisizopungua 100 kwamba huu ujumbe mzito ambao Harmonize ameuzungumza yamkini ikawa ni ujumbe wa kupeleka side B, ambapo ni kule alikotoka Usafini, lakini pia na Diamondplatnumz ule ujumbe ambao aliutoa kwenye clip ile ambayo alirekodiwa video ambayo anaongelea kuhusiana na wasanii kumuimba, wasanii ambao wanamdisi, akasema kabisa kwamba acha waniimbe kwa sababu wasiponiimba mimi, wasiponidisi mimi basi hawatoboi, lazima wanizungumzie ili nao pia wafanikiwe. Ndivyo ambavyo alizungumza Harmonize, alizungumza Diamondplatnumz kwa kuweka wazi kabisa kwamba hawa wanaomzungumzia wanamzungumzia for the future na ili pia wapate ugali kibiashara. Ndivyo ambavyo yeye ameweka wazi kwamba bila kumzungumzia Diamondplatnumz hawali. Je, ni kweli kwamba Harmonize katika hii hashtag Wapo na akaandika haya maneno aliyoandika, Moja pia kati ya ujumbe ambao sisi kwa namna moja ama nyingine hatuwezi kusema ni kijembe, kwa sababu bado hatujasikiza nyimbo ina nini ndani yake, lakini yeye amesema kabisa kwamba ni message ya muhimu sana kwa kaka zake na dada zake ambao ni wapambanaji ambao wapo mtaani, kwamba sio kila ambaye anakupigia makofi basi anafurahia. Hapana, wengine wanakupigia umalize kuongea uondoke, lakini pia sio kila ambaye anakufuta chozi basi anakuhurumia. Wengine basi hawana hata hiyo huruma kama unavyofikiria. Ndivyo ambavyo amezungumza Harmonize, ameweka wazi mambo mengi sana katika mitandao ya kijamii kwenye akaunti yake ya IG, na watu wengi sasa wakaanza kuchukua na kunukuu, na wengine pia wakapendezwa na ujumbe mzito, wengine wengi wako attention basi waweze kuipata hiyo nyimbo waone, je, yasemwayo yapo, hiki ambacho amekizungumza kina uhalisia. Sasa turudi, let's go back pale ambapo nimekueleza kwamba Diamond Platnumz alishawahi kuzungumza na kuweka wazi, akasema ya kwamba Harmonize, akasema ya kwamba wasanii wale ambao wanamuimba kwenye nyimbo zake, kwenye nyimbo zao, basi sio kwamba wale wasanii kwa namna moja ama nyingine kwamba wanaimba tu, wameimba. Saa ingine hata wengine hawaamui, ni lazima waimbe ili ngoma ziuze. Je, ni kweli kwamba wasanii ambao wanamuimba Diamond Platnumz na hii ngoma ukiangalia hashtag wapo mengi ambayo yamezungumzwa, yamkini ikawa na uhalisia, ikawa ni message pia kwa saidi ya kule usafini ambayo Harmonize ameitoa, lakini kiujanja zaidi. By the way, tumeona kwamba industry sasa hivi inakuwa, Harmonize anawapa headache kule usafini, lakini pia na yeye anapata headache kwa sababu changamoto sasa hivi zimeanza kuwa nyingi. Amenyanyuliwa watu ambao kidogo wanamdefeat kwa namna moja ama nyingine. Hatuwezi kusema kwamba anawashinda, lakini kiukweli ni kichomi kwa upande mmoja. Ndio maana tunaona anajitahidi, anapambana sana Harmonize kuhakikisha kabisa ya kwamba naye pia ana uwezo wa kuwapiga. Na anawapiga kivipi? Basi anawapiga kwa kutumia akili nyingi, ubunifu mkubwa, na kama hivyo ambavyo amekuja na hilo lisongo ambalo anataka kuliachia sasa. Hashtag wapo ametuahidi kabla ya saa 2:30 ama saa 2:30 atadondosha ile nyimbo. Harmonize kama design fulani hivi hizi promise zake, alafu huwa anazikata, anakuja anatuahidi kitu alafu pia anakuwa anakipuuzia. Hipo pia moja imekuwa ni kero kwa mafans wake ambao wengi wanategemea mengi kutoka kwake, lakini at the end of the day anakuja anakuwa na delay, anashindwa kufanya yale mengi ambayo amewapromise mafans. Na hata ukipita kwenye baadhi ya comment baada ya yeye kuweza kuomba samahani kwa kudelay kwamba hashtag wapo yetu ina delay, itadondoshwa ama itakuwa inapakiwa itakapofika saa 2:30. Wengine wakasema ah, umeanza, unaona, na mambo mengine kama hayo ambayo baadhi ya mafans waliona kumshauri. Mimi nimekusogezea hiyo story, jinsi ambavyo amezungumza Harmonize, jinsi ambavyo ametuandikia kuhusiana na hashtag wapo. Ni ngoma ambayo sisi tunaisubiria tuone, je, yaliyomo yatakuwemo kule ndani, na ameweza kuzungumza mengi kwa kudai kwamba ni zawadi yetu sisi ambao ni wapambanaji kina kaka na kina dada. Lakini sisi tuna swali moja tu kwako wewe msikilizaji na mtazamaji wa Bongo Touch, tuambie, je, ni kweli kwamba yale mengi ambayo amezungumza Diamond Platnumz kwamba acha hao wasanii ambao wanamuimba wamuimbe, kwa sababu bila kumuimba yeye Diamond Platnumz basi hawapati ugali, hawapati chochote na wanamtegemea sana. Ndio maana wanahakikisha kabisa kwamba kwenye nyimbo yao basi hakosekani kule Diamond Platnumz. Na ili bifu bana, tunaweza kusema linaweza likafika lile la kina Burna Boy na Davido kweli, maana tumeona jinsi gani ambavyo wale majiant wawili walivimbiana juzi kati, lakini pia tukija kwa Harmonize na Diamond Platnumz yamkini tukafika kule, lakini sidhani, ila yote ni success. Watu wanatafuta kufanya vizuri kwenye industry ya music, wanataka wasogeze mziki mbele, wapeperushe bendera ya Kitanzania, na sisi basi tupate watu ambao watatufanya sisi tu feel proud. Mimi ni Tatina wako ni anacho muhimu na subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia unahakikisha ya kwamba una turn on notification ili wa kwanza kabisa kuhabarika, lakini uzidi kuwa mwanafamilia wa channel yetu. Kesho nayo pia ni siku, comment yako ni ya muhimu. Bye bye.